Ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, matumaini yangu upo salama popote pale ukiendelea kutufuatilia kupitia channel yako pendwa ya Tanganyika TV. Siku ya leo tunakuletea kipindi ambacho tulikuwa tunakipitishaka hapo nyuma ndani ya mji wa Baraka, na leo tuko ndani ya mji wa Uvira. Tunakuletea kipindi cha ujenzi na maendeleo ndani ya mji wa Uvira. Kusema kweli, Uvira ni mji ambao umeshapiga hatua kubwa sana kwa ngambo ya ujenzi na maendeleo, kwa sababu ukiangalia kusema kweli Uvira wanajenga kabisa, na tuko kwenye kata la Kimanga. Labda nikumbusha kwamba Kimanga ni sehemu ambako kunapatikana manyumba nyingi sana za kifahari, sio tu Kimanga na Mulongwe vile vile kuna manyumba nyingi za kifahari, na utakwenda kupiga stori mbili tatu na moja kati ya chef aiza msimamizi wa kata hili ama chef de quartier kwa lugha letu huku tunawaita chef de quartier, kwenda kujua hii kata yake iko namna gani na kwenda kuzungumzia kuhusiana na Uvira. Uvira ujenzi uko namna gani? Uvira ya zamani ilikuwa namna gani na Uvira ya sasa iko namna gani? Na utakwenda kujua Kasenga, Mulongwe, Kimanga, wapi ambako kuna manyumba mazuri, na vile vile utakwenda kujifunza mengi kuhusiana na ujenzi wa manyumba ambayo yanapatikana ndani ya mji wa Uvira, na utakwenda kujua je, manyumba haya yanatengenezewa na Wavira? Kutakuwa swali ambayo utakwenda kujua leo, je, haya manyumba ambayo unayaona ndani ya mji wa Uvira yanatengenezewa na Wavira na Wafuliru, je, na Wabembe? Hayo yote ni maswali ambayo tutakwenda kuyajua. Tutaongea na Chef Daveni Distad, atakwenda kuongea mengi kuhusiana na ujenzi wa mji wa Uvira. E bana, tuko Uvira leo. Tunakupenda sana wewe ambao unanunua bando ili kutufuatilia. Utakwenda kuburudika, utakwenda kuona image nyingi sana ambazo tutakwenda kuonesha kuhusiana na ujenzi ambao unaendelea ndani ya mji wa Uvira. Mimi ni Abubakar Saidi.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Kwa majina naitwa Lulungu Maua Mado, chef d'avenue wa quartier Kimanga, Avenue des Stades.
Yaani umesikia hapa tuko Kimanga Avenue des Stades. Labda watu wangependa kujua kwa sababu leo tuko kwenye kipindi ya ujenzi na maendeleo ndani ya mji wa Uvira. Mama, wewe kama vile chef d'avenue, kwa sasa unaonaje hali ya ujenzi wa mji wa Uvira?
Kwa mimi binafsi naona kama Uvira kunakuwa maendeleo par rapport na hapo zamani. Zamani tulikuwa natembelea mataxi velo, manyumba zilikuwa za mabrique en adobe, lakini leo mi naona kunakuwa maendeleo, tunakuwa circulation ya magari za kifahari, kunakuwa maujenzi za kisasa. Na barabara yetu inaanza kujengwa par rapport ya gisi ilikuwa zamani mashimo mashimo. Antuka tunaona kama maendeleo iko naenda na ongezeka muji wetu wa Uvira.
Na tukiangalia kuna kwa magorofa nyingi sana ndani ya mji wa Uvira, labda watu wangependa kujua ni Wavira ndio wanazitengeneza au namna gani?
Kwa gisi mimi najua kama ni Wavira ambao walijitahidi kutuma watoto wao nje ya mungini. Wale watoto nao waliona hapana, wazazi wetu hawatabakia mu manyumba za ovyo ovyo hivi, shi tulishakuwa nje ya mungini, na shie tutaleta hii majengo yenye tunaona huku nje tunaipeleka na shie mumuji wetu wa Uvira.
Labda kwa wale ambao wako mbali, wale ambao walitoka Uvira hapo zamani, ujenzi haujakuwa, neno gani ungependa kuambia?
Benye balitokaka zamani niko na baambia bakuye, antuka Uvira kwetu kunakuwa raha. Uvira kwetu inafananishwa na vile mwa mzuri sana, kunakuwa manyumba za kifahari, kunakuwa magari za bien, kunakuwa maendeleo, circulation ya franka, mouvement yote iko sawa. Naweza baambia barudie kusudi tuendeleshe ile maendeleo yenye inaonekana mumuji wetu.
Labda watu wangependa kujua kwenye kata lako, je, kunakuwa kidogo kwa usalama?
Ndiyo, mukartie yangu muko usalama, kama vile chef d'avenue nikilamuka asubuhi na sensibiliser batu banafanya salongo kama ni samedi, naona kama quartier yangu inatakata, avenue yangu iko mzuri, antuka kuko usalama, kuko masikilizano na kuko umoja.
Na kunakuwa watu, kwa sababu nyinyi viongozi mnaongoza watu. Je, hakuna wale ambao vijana ambao wanakuwa na tabia chafu chafu zile za kuvuta mabange ama za kuingilia ingilia yani wajirani wao kuwaingilia ndani ya manyumba, mambo kama nayo hakuna?
Hiyo kabisa siyasikia juu ya vijana ya umu mukartier yangu, mui avenue yangu, kama bile bya kukunywa pombe bitaweza kuwa, lakini nikiwasogelea tunashauriana na kila kitu kinaenda sawa. Antuka mukartier yangu naona ile masikilizano, tuko natembea kwa pamoja, hata kama banaweza kuwa biko na ile mavurugo, lakini hata siku moja hawayawahi kuingilia batu munyumba. Mwa hii quartier kuko sécurité ya mzuri sana mwa hii avenue yetu.
Na kwa sasa kunakuwa jemedari ambaye yupo hapa, jemedari wilaya ya Amuri ya Kutumba, labda unajisikiaje eh? Kwa sababu tukiangalia yuko hapa hapa kwenye kata lako, unajisikiaje?
Tunajisikia kabisa tuko msécurité juu ule baba ni baba mzuri, basoda yake biko discipliné, basoda yake biko posé, na yeye peke ni baba wa maendeleo na amani. Tunafurahi sana kuwa naye mwa hii quartier yetu, mwa hii avenue.
Labda neno lako gani la mwisho ungependa kumalizia kwa watu wote ambao wanatufuatilia kupitia channel ya Tanganyika TV, watu ambao wako Marekani, watu ambao wako Australia, sehemu tofauti tofauti, ungependa kuambia nini?
Nipenda kuwaambia kama wakuje au wajiunge na sie kuma façon mbalimbali, bateza kuwa biko mbali na banajiunga katika usalama, katika kila kitu, katika maendeleo ya nchi yetu, ya mji wetu wa Uvira na katika maendeleo ya maquartier yetu. Shie kwa binafsi hapa muquartier yetu na mumuji wetu wa Uvira tunaona kama tuko salama, tunatembea vizuri, hakuna kya kutuzuru kabisa, na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa yote. Asante,
Tunakushukuru mama.
asante.
Naitwa Kabulo Kayumba Prince.
Labda watu wangependa kujua, naona mkaji wa hapo Uvira.
Naishi hapa Uvira, nishakawia hapa sana.
Na hivi kuhusu ujenzi na maendeleo ya mji wa Uvira, Uvira ya zamani na ya sasa, wewe unaionaje?
Bon, par rapport ya gisi zamani Uvira ilikuwa na hivi kushakuwa différence kwanza ya mingi sana. Unakuja jikuta zamani hakukuwa majenzi za gisi kwanza hivi kushakuwa. Zamani kulikuwa kutana manyumba za nyasi vya vile me hivi hata nikigeuka nikikuonesha washaanza kuwa maappartement za mzuri na manyumba, development iko naenda inakuwa polepole na watu wanajitahidi kujenga.
Labda watu wangependa kujua kuhusiana na hii ujenzi, ni watoto wa Uvira ndio wanajenga haya manyumba au namna gani?
Ndio watu wanajenga na sio watoto tu wa Uvira na huko bali watu wengine wanakuya wanakia jiinstaller na wanajenga na huko pia ba étranger bana investir hata humu, sio tu watoto wa Uvira na watu wengine nao wako wanajenga.
Labda kwa mtu ambaye anakuuliza swali Kasenga na Mulongwe wapi ndio kuna manyumba mazuri na kuna ujenzi mzuri?
Ah, de un kwanza Kasenga na Mulongwe hawezi kuwa sawa. Juu Mulongwe ni centre commercial na hata pa Muvira fasi yote Mulongwe wanajenga kushinda hata Kasenga.
Kwa upande wako unaona wapi ndio ambapo wanajenga zaidi sana?
Kwa wanajenga sana zaidi ni hapa Kimanga surtout. Hapa kuzone juu nakutana na kuko mabiro za mingi na baofisier ba mingi banaikala maparti ya huku na watu wa mingi banajiweza banajiinstaller sana huku Kimanga.
Labda kwa wale ambao watoto wa Uvira ambao wako nje wanapatikana Marekani, ambao walitoka Uvira kitambo sana, Uvira bado haijakuwa hivi, neno gani ungependa kuambia?
Anao wangejikaza tujiunge pamoja juu ya maendeleo ya mji wetu na watoe misaada kwa sababu ya kujenga mafasi zimoja, juu hata kama development ishaanza kuwa sio kila fasi na huko fasi kwenye wakingala hata mamezo ndobe, tungejikaza polepole juu development ya mgini yetu ikuwe mzuri.
Na barabara inajengwa, unajisikiaje?
Ah, barabara hivi kisi wanaijenga kwanza ni bien sana na ni bien communautaire na si wote tunafurahi, kila mtu anapaswa furahi sana na juu italeta development na ni muonekano mzuri ya ville yetu ya Uvira.
Labda neno gani ya mwisho ungependa kuambia watu wote ambao wanatufuatilia kupitia channel ya Tanganyika TV, watu ambao wako Australia au Marekani, ungependa kuambia nini kuhusiana na mji wenu, aidha mji wetu wa Uvira?
Ah, mimi nafurahi sana na kwanza kunipatia neno na kuongea par rapport ya ville yetu, na ningewaomba wandugu zetu watusaidiane pamoja juu ya maendeleo ya mji wetu wa Uvira.
Tunakushukuru kwa muda wako.
Asante sana.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.